Karibu Tuzo Online.
Dhidi ya Agosto goli 3-1. Unazungumzaje mchezo? Ilikuwa ni kweli ni mechi ya Champions League kutafuta hatua ya makundi?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha kama kawaida, tumekutana pande za Sinza huku nikiwa kama balozi wa Grand Care. Nimefarijika mno, nimefarijika mno kwa matokeo tuliopata leo, na imeonyesha kwamba Simba sio timu ya mchezo mchezo kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa hivi tumezidi kuimarika. Zamani ilikuwa ugenini tunafungwa goli za kutosha, lakini sasa hivi tumekuja kwa staili nyingine kabisa, ugenini tunapata matokeo kama hivi. Nimefarijika mno, nimefarijika mno. Ujue hatua hii ya klabu bingwa inakuwa haina masiala. Timu yenye ubora unakuwa unaijua, timu ambayo haina ubora unakuwa unaijua. Kila mtu tunakwendea, itajulikana mchele upi, pumba zipi kakangu.
Simba ameshinda goli 3. Lipi goli bora kwa Pass Milioni katika mchezo wa leo?
Waji na Moses Phiri. Moses Phiri amepiga goli moja safi sana. Lile goli alilopiga kaka, huwezi ukaamini, kasababisha hata njaa mimi usiku wa leo sitokula, kesho sitokula, kesho kutwa sitokula. Siku tatu nzima sitokula kwa lile goli. Yaani nimefarijika mno. Goli moja bora, goli moja zuri. Yaani huyu alituletea Moses Phiri cha kumpa sina, bali nazidi kumwombea kwa Mungu aishi maisha mengi marefu sana hapa duniani kakangu. Nimefarijika mno, timu imecheza katika hali ya ubora. Juma Mgunda kweli ameonyesha kweli anastahili kuwa Guardiola mnene. Timu imebadilika mno, imebadilika mno, imebadilika mno. Tumecheza mpira mwingi sana, mpira mkubwa, pasi nyingi sana kama kawaida kakaangu.
Mnakuja kucheza nyumbani. Goli 2 tu kama Simba akifungwa zitamtoa kwenye mashindano. Unaamini mlichokifanya kwa Jwaneng Galaxy ndicho mtachokirudia ama kirejea katika mchezo wa marudiano dhidi ya Agosto?
Kwa Lupaso sisi uwanja wa Lupaso sasa hivi kama kawaida yetu tunautendea haki ule uwanja, kwa hiyo pasi na shaka aina yote, tusiwe na shaka aina yote wana Simba, tukusanye nguvu zetu, dua ndo kila kitu. Wale wa mikoani tarehe kipangwa hiyo ya game wasikose uwanjani, wale ndugu zetu wa Zanzibar kina Juma, Jabu Abdalla, Jabu Hamisi waje, na wengine wote wa mikoani nao waje. Tuongezee nguvu timu yetu, tuongezee dua timu yetu, tujazane kwa wingi Lupaso, na hakika hawa sana sana Lupaso tumewakosa goli 5, hizo zipo. Wanafungika, wanafungika na wachezaji wetu tunajua akifika Lupaso na sisi Lupaso huwa tunaitendea haki. Na hivi nyepesi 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 nilizozipata, upo uwezekano uwanja wetu wa Lupaso pale likawekwa sanamu moja kubwa sana la Rais hayati Benjamin William Mkapa. Kwa haki tunamtendea sisi Benjamin Mkapa kakaangu.
Kuna watu wanasema Agosti ni Zara na leo changamka. Una comment gani juu yao?
Wao wache waongee, wache waongee, mizali mshamba elewi. Mimi sina mengi kivile, wewe waache, waache, wache watubeza, wache watubezi, wenye wataona mbele ya safari. Sisi target yetu ni nusu finali, aiza finali. Ndio target yetu kubwa sana. Kwa hiyo haya mengine haya wache tuongee, watu kwa wanaongea maneno, sijui liwe jua, liwe jua, sijui liwe mvua, matokeo yake walikuwa wanapumulia gesi Lupaso. Sisi huko tushatoka. Tunapiga mtu nje, tunapiga mtu ndani. Hiyo ndio slogan ya Simba sasa hivi. Nawashukuru viongozi wangu, nashukuru sana wachezaji wangu, nashukuru sana benchi la ufundi. Imetuheshimisha Watanzania, imetuheshimisha Watanzania. Nasubiria tu nijue Ahmed Ally ananiambia timu inaingia saa ngapi, naifuata mwenyewe uwanja wa Mwalimu Nyerere kakangu. Haina kulala leo, lazima nikawapokee. Wamenitendea haki, slogan yangu ile ya Simba sio kuku na Simba nyati, nazidi kujisikia raha kakangu. Si unajua moto wa Ulambwe eh? Ndio maana yake, tuko moto, tuko fire kakangu. Tuko fire.
Kuna watu wanasema kama Simba ameweza kushinda ugenini, basi na hata wao wanaweza kwenda kushinda ugenini na wakaingia kwenye hatua ya makundi. Una comment gani juu yao?
Sisi tunaangalia kikosi chetu, kikosi chetu sisi tumesajili wachezaji kwanza asilimia kubwa wenye umri mdogo ambao wanakimbiza mwanzo mwisho. Kwa hiyo lazima upate matokeo hata nje. Sasa umechukua wachezaji wenye umri uliopitiliza miaka 40 mpaka miaka 50, kupata ushindi nje si masiala. Tuna kikosi imara, tuna wachezaji imara, tuna benchi la ufundi imara. Sisi wenyewe wana Simba vivyo tuko imara, kwa hatuna pressure yoyote kaka. Wache waongee, wache waongee, mwisho wa safari itaonekana. Sisi tuendelee kupanda ndege na jamaa zetu wataendelea kupanda matembele kama kawaida yao. Wao na matembele, sisi na ndege kakangu. Sisi ndo wazee wa aeroplane, tunafunga mkanda tu kama kawaida, tuna wasiwasi na yote kaka.
Unaposema una maana gani kusema mchezaji mwenye miaka 40 hadi 50, maana Aziz Ki ana miaka 40 hadi 50?
Inaonekana unajua mchezo wa mpira huko hauko unaonekana hadharani, kila mtu anaona. Wale ukiangalia wachezaji wao wengi umri wao pale ushapotea, ni umri mkubwa. Sisi tumefanya kuchanganya kama tetracycline ni nyekundu na njano na nini ndio tulizochanganya sisi. Sasa ukiangalia wachezaji wa asilimia kubwa sana Umri wao ushapo, yani ushakuwa mkubwa, kwa hiyo hata mapafu yenyewe tayari yashatokota, yashachemka kakaangu. Sio na madogodogo janja pale wengi kakaangu. Kama ukiangalia Okla, ukimbiaji wake, mikimbiaji yake, pana nini? Fumigation machine ile kaka, hatari, hatari. Huyo Chama karudi upya, karudi upya Chama tangu amenyoa nywele. Kaka Simba hii, Simba hii, weka mbali na wanao kakangu. Tuko vizuri, tunajiamini.
Wanakuambia usijisaulishe. Tarehe 23 kipigo kiko pale pale, wanakusubiri Benjamin Mkapa pale. Nabi anasema atampiga mtu kama ngoma.
Hayo ni maisha ya kukalili, maisha ya kukalili. Tutakutana Lupaso tarehe 23. Sisi target yetu sasa hivi sote na kuwafikiria yetu kumfunga yeye yule. Si tunaangalia timu zile kubwa zile, sijui Mazembe wakina nani, tunafunga funga vipi, wakina Raja Casablanca tunafunga funga vipi. Sio tena kuongelea sisi kwa ligi yetu hapa wenyewe tunajuana. Si mbona sisi tushafungwa mpaka na Villa hii ya Magomeni? Ni vitu vya kawaida kufungwa nao, kitu cha kawaida. Unaangalia unatufunga sisi afu unaenda wapi? Wao kama wao wana uwezo. Jana si wamezalilika, wao wameumbuka, wengine nasikia hawajaondoka pale, wamelala pale pale Lupaso. Hadi amefanya kutolewa uwanjani bado anang'ang'ania, oh, hatukubali, hatutoki, hatukubali, hatutoki. Oh, wachezaji tuliowaleta sio wa kimataifa, kimataifa wapi? Unaangalia umeleta mchezaji wa aina gani? Sisi ndo tuna Simba Sports, sisi ndo tuna watu wa kupoint wakina Salimu Abdalla Turaigeni anajua kupoint, achukue mchezaji huyu ana ubora huu, mchezaji huyu ana ubora. Sio kwamba tuliwaacha tu wachezaji wakina Aziz Ki, sio wakina nani, Monolisa, wakina nani. Sisi tuliowaleta target yetu ni kuchukua kombe la Afrika, aidha tuingie nusu finali kombe la Afrika. Itajulikana Giant nani, Zomo Zomo nani. Hatuna pressure na yote kakangu. Tunajiamini mno. Ukiwa mwana Simba, wewe unajiamini tu kakangu, unajiamini.
Pasi milioni akikufunga Yanga anaongoza ligi kwa alama 3, anakutoa kwenye kilele pale. Unaamini unaenda kukutana ushindani wa namna gani? Maana yake Yanga huenda ukamkuta tayari kashatolewa kule, yupo huku sasa gazabu zake ndo anakuja kumalizia kwako.
Sawa, akinifunga ataongoza ligi katika CAF atakuwa na nafasi ngapi? Sisi tunaangalia nafasi ya CAF tutakuwa kwenye nafasi ya ngapi? FIFA tutakuwa kwenye nafasi ya ngapi? Hatuko tena kumfikiria yeye katufunga katufanya nini. Tunajua mishipa itawatoka mpaka shingoni kwa ajili ya kutukamia sisi. Kwa hiyo wacha tuwatukamie, la wacha wapambane na hali yao. Sisi tunaangalia Afrika, heshima yetu iendelee kuwepo pale pale. Kwa hiyo hatuna pressure ino. Kama unavyoona sasa Babla anapanga hadi waamuzi wa masiala hii kutokana na matunda mema ya Simba Sports. CAF wanatujua wao, nani anawajua CAF? Sisi tunaangalia mpira sasa hivi wa Afrika unaongozwa na CAF. Ndio maana utakuta hata sisi wachezaji wetu tunacheza kikafu kafu, tunacheza kififa fifa, hatuchezi kindani ndani hapa kikalia kalia. Kalia anabaya kivile, lakini sio kwamba labda ndio vile. Wao wanacheza kikalia kalia, akili yao kikalia kalia. Kalia ni mtu mmoja mkubwa sana, yeye anaangalia kule juu, angalii tena hapa. Na ndio maana kama unavyoona yale yanayoboresha. Leo hii heshima kwa TFF, haya tuliofanya kwa Angola, heshima kwa TFF, heshima kwa Tanzania, na kwa heshima kwa Simba Sports, na kwa heshima kwa utalii wetu wa ndani. Mama Samia ana baya. Nampa hongera kwa timu yake ya Simba Sports kufanya vizuri kakangu ya Tanzania.
Ni mchezaji gani wa Yanga ambaye anaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club?
Mchezaji?
Mchezaji gani kutokea kwenye kikosi cha Yanga akija Simba anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba?
Pale hamna hata mmoja.
Hata Mayele?
Hamna. Hamna.
Yaani ukimzungumzia Mayele unatakiwa jenerali umweke nje, Fili umweke nje, kwa sababu namba 10 hamna namba 10 kama Chama, hakuna.
Hamna. Hamna. Hamna.
Hiyo ni hakuna. Kwa hiyo ina maana nafasi.